Hello, habari ya wakati huu. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini universe, naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote. Uwe Muislamu, amini katika dini yako. Uwe Mkristo, amini katika dini yako. Uwe mpagani, amini katika imani yako. Kikubwa usiharibu sheria ya nguvu za asili, lakini pia usiharibu sheria ya nguvu za ulimwengu. Leo nitafundisha juu ya kutumia kitunguu swaumu. Nimekifundisha mara nyingi sana juu ya kupata ndoto, juu ya kuondoa ndoto chafu, lakini leo nitakufundisha kitunguu saumu kina nguvu ya kukupa mamilioni ya pesa. Mamilioni ya pesa. Katika universe hii ulimwengu, kila kitu kipo, ni wewe kukihitaji kiite. Fanya remedy ninazofundisha. Amini. Fanya kitendo. Halafu baada ya hapo subiria. Ipo siku isiyokuwa na jina. Universe itakupa kwa sababu tayari umeamini ukafanya kitendo. Wanafundisha mara nyingi, imani isiyo na matendo imekufa. Amini, fanya kitendo, halafu universe itakupa wakati wa zamu yako itakapofika. Sasa kitunguu saumu kina nguvu sana ya kufanya maajabu. Sasa utatakiwa ufanyeje? Kwanza, kama akaunti yako haina hela kabisa, haina hela kabisa. Mimi nilipitia maisha ambayo wakati mwingine nilikuwa nakosa hata shilingi 500 ya kununua dagaa. Lakini kwa sababu huwa nina imani kubwa, universe inakuwa inafungua baraka. Huko nilishatoka sasa. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumiliki mamilioni benki. Utatakiwa uwe na mchere. Mchere ni kitu kidogo sana, lakini kina maajabu sana. Utatakiwa uwe na vitunguu saumu punje tatu kama hivi. Hizi ni punje tatu za vitunguu saumu. Halafu hizi vitunguu saumu nimeviandika. Nyuma ya mgongo nimeandika jina langu Lois. Nadhani unaona maandishi ya blue hayo. Halafu huku mbele nimeandika kiasi ninachotaka, milioni 200. Hapa nimeandika milioni 200. Sasa na wewe hivyo andika nyuma ya mgongo hivi jina lako. Halafu mbele ya kitunguu andika kiasi cha pesa unachotaka. Kitunguu saumu kinakupa milioni unayotaka. Halafu utachukua vitunguu saumu hivi punje tatu, weka ndani ya mchele, bakuli ya mchele. Utavisimamisha. Unakuwa kama unavipanda. Zamisha hapa ndani kitunguu cha kwanza. Yaani inamisha kamera ili uone vizuri. Zamisha kitunguu cha pili. Zamisha kitunguu cha tatu. Kumbuka kuviandika vyote majina. Kwenye mgongo unaandika jina, mbele unaandika kiasi cha pesa unachotaka. Vitunguu saumu vimekaa namna hii. Halafu utachukua pesa ya noti. Noti ya nchi yako. Mimi nimechukua ya nchi yangu hii. Utaizamisha ndani ya mchele. Itakiwa nizamishe kabla. Ngoja kwanza nizamishe hii noti ili nikuonyeshe vizuri. Hapa tuna attract pesa sasa. Ukitaka pesa lazima utumie pesa. Ukitaka mafanikio kaa karibu na watu waliofanikiwa. Ndo kanuni ya universe. Kwa hiyo utachukua hapa, unaona nimezamisha pesa noti yangu ya nchi. Zamisha kwa noti yako ya nchi ulioko. Halafu utaweka kitunguu saumu pande tatu. Cha pili, cha tatu. Kimekaa namna hii. Nimeanza na noti halafu nikaweka vitunguu pande tatu. Halafu utachukua coin silver, hizi sarafu wanaita kwa lugha ya Kiswahili, sarafu. Zamisha katikati ya kila kitunguu saumu, unaizamisha namna hii. Unaona ilivyosimama ya kwanza? Unakuja tena katikati ya kitunguu saumu cha pili, unakuja tena katikati ya kitunguu saumu cha tatu. Hizi ni sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia ni sheria ya nguvu za asili. Halafu utamuomba Mungu.
Mwenyezi Mungu, tazama akaunti yangu ya benki haina fedha. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, ninahitaji fedha, ninahitaji milioni 200. Mimi mwanao Lois Emmanuel, taja majina yako matatu. Kama unaitwa Frank labda Daudi fulani, taja majina yako matatu. Utachukua hii pesa, kumbuka kusali angalau kwa dakika 10. Inapendeza zaidi ukisali saa 6 usiku. Kama saa 6 usiku na ukuta ukiwa na usingizi, basi manifest muda wowote. Halafu utachukua hii, nadhani umeona, kitunguu saumu sarafu, kitunguu saumu sarafu, kimekaa sarafu 3 not na kitunguu saumu. Halafu utachukua hii bakuli yenye mchele na hivi vitu, weka chini ya uvungu wa kitanda unaolalia. Uvungu wa kitanda una siri kubwa sana. Hakikisha chini ya uvungu wa kitanda kusiwe na kitu chochote. Utafanya hivi kila baada ya siku 7. Kila baada ya siku 7. Ikiwezekana kila usiku kabla ya kulala, ombea na asubuhi, ombea na asubuhi. Sasa universe, hata kama hauna uwezo wa kupata hizi pesa, unajua kabisa kwamba haiwezekani, wewe fanya kwa imani, fanya kitendo, universe inajua itatoa wapi. Inaweza kukutanisha na mtu hata kama ni nje ya nchi yako, ukapata hizi fedha. Unaweza labda ukapata dili, utapata hizi fedha. Unaweza ukapata kazi nzuri, utapata hizi fedha. Kikubwa ni ufanye kitendo cha imani kama nilivyokuambia, kama nilivyokuonyesha hapa. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu pamoja na kushirikisha universe na kumwomba Mwenyezi Mungu. Utafanya hivyo vitu vitatu. Baada ya muda akaunti yako itaanza kujaa fedha. Haziji hivi hivi, ufanye kazi. Yaani ukishafanya kazi Mungu anapitishia pale. Sasa wakati mwingine napigiwa simu, mimi nafanya kazi ya mshahara. Kusema kweli kazi za mshahara zinakulimit sana. Kwa sababu ile umejifunga, uko katika kifungo kwamba huwezi kupata nje ya mshahara. Na wanaofanikiwa zaidi ni wale wanaofanya biashara. Ukitaka kufanikiwa mafanikio makubwa, fanya biashara au basi uwe katika kazi ambayo itaweza kukupa marupurupu mazuri hata kama umeajiriwa, lakini sio mtu wa kulimiti kwa kahela kadogo ambako yani hata tu kula tu kwa ajili ya mwezi mzima hakatoshi. Kwa hiyo hii ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu, kinatenda miujiza na kinakupa chochote unachotaka. Ukiweza sali asubuhi kabla hujaongea na mtu na jioni. Hakikisha kinakaa chini ya uvungu. Sasa wengine ananipigia simu hana uvungu, basi fungia kabatini. Lakini inapendeza zaidi kikaa chini ya uvungu. Na utabadilisha hizi fedha kila baada ya siku 7, unazinunua kitu fulani, utabadilisha, unaweka zingine tena. Unaweka na mchele mpya na kitunguu saumu kipya. Utaona matokeo tu pole pole, utaanza kupata fedha, utaanza kupata kazi, utaanza kupata tenda, utaanza kupata madili. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili. Nikukumbushe katika chaneli yetu hii pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, tunatibu uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, chango. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na kushusha sukari, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho vinyama vinavyoota ndani ya macho, macho yanayowasha, allergy ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils, matezi ya kooni pamoja na kirimi ambacho kinasababishwa na kukohoa sana kwa muda mrefu. Tunazo dawa pia za nguvu za kiume. Nimeulizwa hili swali. Tunazo pia dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Kama sijataja hapo utanipigia. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya biashara, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike na kusubscribe na kushare. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.